Sahaba Jabir ibn Abdullah alioa. Kama amekuja siku hiyo umemwona ana athari za hina, amepakaliwa pakaliwa mahina na nini. Nikamwambia ya Jabir, vipi? Akasema tazawaji ya Rasulullah. Umeoa bikra au thaib? Akasema nimeoa thaib, sio bikra. Kwa nini? Akasema kwa sababu na watoto na nini. Wakati anazungumza naye amekaa na masahaba zake, lakini ghafla macho yake yakakusana na macho ya Julaibib. Julaibib alikuwa ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana sura mbaya na ulemavu fulani. Akahisi kwamba kwa yale mazungumzo lazima katika Julaibib kutoka, kwa sababu amefikia umri wa kuoa na unapitiliza na hajaoa, hakuna mtu atampa mke. Ikabidi amwambie Julaibib, mata tatazawaji? Julaibib, utaoa lini? Akamwambia ya Rasulullah, mani yuzawijni? Nani atakayeniozesha mimi? Mtoto wake nani ataniozesha? Kawa kamfungulia kifua chake. Mtume akamwambia basi nenda kwa nyumba fulani na hivi, kisa kirefu yani. Kawaambie Mtume ameniposea binti yenu. Kweli akaenda, wazazi wale wakakataa mara ya kwanza, lakini binti aliposikia ni mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubali Julaibib. Kawa. Ashahidi hapa nataka kuzungumza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alichunga hisia za Julaibib kwa sababu alizungumza na Jabir ndoa, lakini kuna mtu mwingine yuko hapa anahisi kwamba ataoa lini, akatatua lile tatizo pale pale. Bali Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, la tudimu nadhar ila almajdhumin, usikazie macho watu wenye ukoma. Mtu ana ukoma anaficha ficha mikono yake, maskini ya Mungu, ana vidole vimenani. Sasa na wewe unakazia tu pale pale, angalia tu, akificha nawe unapeleka hiyo, yani usemi kitu, unaambia tu kwamba nimeona wewe una matatizo, unajeruhi hisia zake, jifanye uoni kabisa, yani macho yako yako mbali kabisa. Sasa huu ni mfano kiasan ya ukoma, lakini kuna ulemavu wa aina nyingi sana, kuna madhaifu ya aina nyingi sana, kuna vitu vya aina vingi ambavyo mtu saa nyingine hapendi mtu mwingine avione avijue, wewe unavikazia kuviangalia, hiyo unamjeruhi moja kwa moja. Sasa hii ni jinsi gani ambavyo Uislamu unatufundisha muraat al-ahasis, jabri al-khawatir, jinsi gani ambavyo unaweza ukaziba nyufa zile ambazo zinamuumiza mtu, zina.